Mtu hadi kasusu unatuma kakifanana Mau Mau Forest. Kakinembe uwezi nyoma, kanakaa ni kama kalikuwa kananyesha. Twingine tunafanana ni kama tulikuwa tunakunywishwa yogurt. Kakinembe kanakaa kachafu. Unapanua miguu na kinywele kinafanana venye unataka. Una rekodi kuanzia uso hadi mguu. Wanawake tuko Uarabuni, wenye tuko Saudi Arabia. Nimekuja hapa kuwa like nimekuja hapa kuwaweka aware. I'm just creating an awareness kama kawaida. If uta watch hii video ama if hii video itakufikia, sikiza na masikio zako mbili. Unapokuwa unatafuta mpenzi, ujuangi the kind of person mwenye atakuja your way. And some of us, mimi I know 90% of wanawake tuko Uarabuni, wengi wetu tuko very desperate to find love. Desperate. And because of that desperation, una end up kufanya vitu ambazo pia we mwenyewe ukiketi chini hivi ujifikirie like you are not, that wasn't, huyo si mimi nilifanya hivyo. Because the desperation imekuja. Unasikia kama mwanamke ako Uarabuni, ako Saudi, sijui wapi, amekuliwa pesa na mwanaume. It's because alikuwa desperate for that man. Alikuwa desperate to have man in a life, and that's why alijaribu kununua hizo mapenzi. Unapataka mwanamke ametumia mwanaume like 100K. Babe, jenga nyumba nikuje tuishi. Unatumia mwanaume like 250K. Wengine mnafungulia wanaume biashara. Babe, fungua biashara nitakuja tufanyange na wewe. Wengine mnabuyia wanaume mapikipiki. You remember the other time pale nyuma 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 mkibuyia mwanaume chiwawa TikTok. Because some of us tuko very desperate, and today nisikize na mnisikize kwa makini. Kwa makini. Because hizi vitu sometimes zinachokeshanga. If you are watching me na uko single na uko Uarabuni, I believe the best way ni kuenda kwa magoti. Omba Mungu akuletee mwanaume. Sawa? Akuletee mwanaume according to mwenye venye unataka wewe. Na ukipata yule mwanaume, take your time to understand huyo mwanaume anataka nini kwa maisha yako, because some men wako in your life to use you for to make money. Nimesema mnisikize hadi mwisho ndio at least niwaelezee kwa nini naongea hizi mambo zote. Chunguza mwanaume uone, is this person worthy my trust? Is this person worthy my time? Is this person worthy my love? Is this person worthy mimi? Take your time. Ikiwa tu some of you mtakuwa mnatafuta wanaume na looks. This person is very handsome. Akona mandevu. Ni muhandsome, akona hadi na madredi. Wengine mnaangalianga looks za wanaume. Let me tell you. Let me tell you. Munafaa kuacha hiyo ujinga and mature up. When it comes to kutafuta wanaume ma relationship, wachaneni na looks kabisa. Hii story ya kutafutanga mwanaume because ako handsome in this, sijui wengine wametoboa maulimi, sijui wengine wametoboa masikio, wengine ni weupe wamebleach, wengine wamedunga dunga ile lipstick ya kukaa mwanga kwa lips. Hiyo ujinga muache. Kuna this channel iko pale Telegram inajiita Prince Mwiti. I don't know if the channel belongs to Prince Mwiti ama kunaenda aje. And that channel inafanya dirty work. That channel inafanya dirty work ya kuanika wanawake mko Uarabuni. Mnaalikwa na uto tuvinyembe twenu, tuvinembe twenu twenye hamuja nyoa. Mnaanikwa huko. We uko hapo, you trust that man very well. Kumbe huyo mwanaume anataka tu umtumiange video zako za uchi na yeye anaziuza kwa Telegram. It's like nyinyi hamujuangi mauchi zinauzawa. It's like hamujuangi. In Kenya sahi kila mtu ako kwa bio anakimbia, ako kwa marathoni ya kutafuta pesa. Wa umetrust mtu hadi kasusu unatuma kakifanana Mau Mau Forest. Kakinembe uwezi nyoma, kanakaa ni kama kalikuwa kananyesha. Twingine tunafanana ni kama tulikuwa tunakunywishwa yogurt.
Kakinembe kanakaa kachafu, unapanua miguu na kinywele kinafanana venye unataka, una rekodi kuanzia uso hadi mguu, unatumia mwanaume. That man anaenda kwa Telegram, kwa hizo channels kubwa kubwa, anauza uchi wako huko, analipwa. Na because nyinyi wengine mnakaanga tu ni kama mtu alitolewa kwa nyungu ndo akaletwa Uarabuni, hamutaijua kama kuna mahali mtu umeanikwa. You will keep that person in your life, you will keep that person. Atakutumia like that, atakutumia to make money, atakutumia, atakutumia, atakutumia. The next thing atakukula bado we pesa na atakuacha. What I'm trying to say is, if uko Uarabuni, study the person you are dating. Take time to study that person. And let me tell you, I don't know if I'm the only one who believes in this, kama tuko wengi. Sometimes ukiangalia appearance ya mtu unaweza jua if this person ananitaka ama kuna kitu amekujia kwangu. By kuangalia appearance ya mtu. Jiangalie venye wewe uko kwanza. Jiangalie venye uko. Na acheni niwaambie kweli, najua itawauma. You see how wanaume wenye mnaona pale TikTok, mwanaume huu hadi amebreach, ako na tu dread, anaingianga life bila vest, eh? Anavaa earrings, mwanaume anavaa ka nose ring, mwanaume ametattoo lipstick ya red, ako na pink lips. Let me tell you, wewe mwenye uko Uarabuni, that man can never be your man. Huyo anakutumia. Ate unamwambia, oh, niko na watoto wawili, ana I love kids, nitawa take care of them, ni watoto wangu. That person anakutumia. Use your common sense. Sometimes ukitafuta mapenzi, fungangeni macho, my people, fungangeni macho. Fungangeni macho na usikize roho yako. And above all, omba Mungu. Omba Mungu. Tell God nahitaji mwanaume, and ukipata mwanaume bado omba Mungu, mwambie Mungu kama si wewe umeleta huyu ama kama huyu hayuko kwa maisha yangu to stay, mtoe mapema. Because whatever you guys, you ladies are doing, mtakuja kuregret. Unaweza kosa kuona tususu twako tukitembea kwa Telegram. I'm telling you, sahi nimetembea kwa hiyo channel, nimeona 4 women wenye wako Saudi Arabia na wanaanikwa na namba zao, and you know how risky it is we kuanikwa na namba ya Saudi Arabia. First of all, namba ya Saudi Arabia si yako. That number does not belong to you. Hiyo ni namba ya mwajiri wako. So imagine umeanikwa kinembe chako kwa Telegram na namba ya mwajiri wako. Now people will be texting, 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 texting. Do you know what will happen? Because wakati mwingine ukichat na namba ya Saudi Arabia, boss wako vile vile anapokea hizo chats. Mimi sijui nitawahi wachanua aje. Mimi hata sometimes naonaga ni kama hata mnanitusingi mimi, mnanitusi niko na kimbelembele, lakini sometimes naonaga ni kama niko na kimbelembele because the way najaribingi kuwachanua nyinyi na bado hamsikiangi. It makes me wonder. It makes me wonder. Kama kuna kitu kwa hii life yako ufai kupeana ni namba ya Saudi, because namba ya Saudi si yako. Wekeni hiyo kitu kwa akili. Na mimi nimeongea mara mingi na hamsikiangi. Imagine umeanikwa uchi Telegram na namba yako ya Saudi. And sasa wanaume ni wanaume, lazima kuna wanaume watachukua hiyo namba wa kutext. Wakikutext, wewe utawauliza umeniona wapi? Wata download ile video ya Telegram wakutumia bado kwa hii WhatsApp ya Saudi. It means the moment wamekutumia kwa WhatsApp ya Saudi, mwajiri wako ameiona. Kindly be smart. Be smart you women. Oh. Nyinyi wanawake kuweni smart. Kuweni wise, because saa hii mahali tunaelekea, hii life inahitaji watu chap chap. Wewe hiyo matiti yako unateremsha hivi, unatumia mtu matiti yako hivi, mtu mwenye hata haujui, like the person mwenye hata haujui kama mtamaliza mwezi kwa relationship na yeye. Mtu mumemeet hii wiki, mumemeet leo usiku wa Mungu kulala mlala mkichat. Kuna those people wenye mnapatananga mumemeet leo kwa TikTok. Hiyo kasusu yako unaamini mtu unamtumia hata kama umenyoa hujanyoa, imagine anatengeneza pesa nayo. Imagine.
Huyo mtu mwenye uamini, because that person huwezi muamini. Nimewaambia kuna watu wenye mnapatananga kwa mtandao kama leo usiku wa mlali, mnalala tu mkichat mkichat, unasikia he, nishaoleka, he, nishafika mbinguni, he, niko kwa marriage already. Unajisikia uko kilele, kilele uko juu juu umechat na mtu the whole night first day. Alafu the following day ushaanza kujianika 360 180 ukitumanga ma videos. Hizo videos ni pesa unamtumia, ataenda kumake pesa nazo. Na the reason that person alikuwa na kusweet talk that much usiku ni because alikuwa anahitaji something from you. Kuna one thing about mimi, sijui kama tuko wengi, naongea about mimi. Mimi wakati nimeanza relationship na mtu and immediately unaanza kunipea like quotes kama "I can't live without you, I miss you, I want you, I love you." The first day tumejuana, alafu uniambie hizo vitu, huwa na kublock because this person umenijua leo, unaniambia you can't live without me. Kwani jana ulikuwa una live with who? Jana ulikuwa, juzi ulikuwa unaishi na nani? Umenijua leo and you are like "I miss you." What do you miss? Na umenijua leo, leo ndo umenijua, what do you miss? Tumejuana tena leo na ushaanza ku confess you love me. What do you love about me? Because umenijua leo, you know nothing about me. When it comes to love, guys, hizo ma sweet words zenye mnaambiwangwa hizo zichunguzeni sana, ziongope sana. The first day I expect you to be wanting to know me more. The first day nahitaji ukuwa unataka kunijua mimi ni nani, si kuniambia ati mambo na "I miss you, I want you, I can't live without you, you are my forever." How? Na umenijua leo. All in all, mwenye masikio na asikie, wacheni kutuma tususu. Ni aibu sana mtu kwa Uarabuni, watu wenu Kenya wakuona ukitembea kwa Telegram na hawatakuambia, na hizo videos zitakaa hapo, watoto wako watakuja kuiziona, hata wajukuu, hata mama zako watakuja kuziona because zina circulate day and night. Na kwanza acha niwaambie, kwa mtandao sometimes wanapetanga ile kitu negative. Unaona hiyo kisusu chako, kinembe chako chenye umetuma kama hujanyoa kita trend sana because people will be "Ah, anafanana aje, anafanana," wanashare, wanafanana aje, anashare, so ita trend haraka sana. Kindly, wanawake tuko Arabuni, sisemi msitume kasusu because hakuna mwenye hajawahi, hata mimi nishaituma, hakuna mwenye hajawahi tuma. Sijasema muache kutuma, lakini tuma kitu yenyewe hata wewe ukiketi chini hivi uiangalie hauna regrets. Tumia mtu mwenye hata ukiketi chini hivi uko na peace of mind because you know that guy is very mature, that guy anani mind sana. So acheni ku make mistake. Kwanza wale wanaume wa TikTok mnawatrust, mwanaume anatwakitwaki pale TikTok kama kuku imenyeshewa, utakuja kulia. Endeleeni, nimewambia mwende kwa channel inajiita Prince Mwiti kwa Telegram, mjionee na macho zenu hivi venye mama wanaanikwa, mama wakubwa.